Kutokana na ushindi wa Manchester City dhidi ya Wolverhampton hapo jana usiku, sasa klabu hiyo inayonolewa na Mhispaniola Pep Guardiola inahitaji kushinda mechi nyingine moja kati ya mbili zilizobakia ili kutoa ubingwa wa ligi hiyo kwa msimu wa pili mfululizo. Mechi hiyo ilikuwa na shinikizo kubwa katika dakika za kwanza 15, huku kila timu ikibishabisha kwenye lango la mpinzani wake. Katika dakika ya 7, tikitaka za Manchester City zilizaa matunda, kiungo wao wakati Kevin De Bruyne akitia kimiani bao la kwanza, huku nao Wolves wakisawasisha bao ile dakika 4 baadaye. Katika dakika ya 16, De Bruyne alifunga bao la pili na hapo Manchester City ikaanza kuwalemea wenyeji wao Wolves, huku mchezaji huyo akitingiza nyavu kwa mara ya tatu, jambo lililosababisha shangwe na miridimo kutoka kwa mashabiki wa Manchester City. City walitawala kipindi cha pili huku Kevin De Bruyne akifunga bao lake la nne kunako dakika 60 na kufikisha jumla ya mabao 15, mabao ambayo amefunga katika ligi ya msimu huu. Raheem Sterling ambaye alikosa nafasi tatu za wazi alitia kimiani bao la tano katika dakika 84. Ushindi huo uliiweka Manchester City katika nafasi bora ya kushinda ligi hiyo kwa mara ya saba. Na katika mtanange mingine, Chelsea waliinyuka Leeds United mabao 3-0 na kuiweka Leeds kwenye hatari ya kushushwa ngazi. Hata hivyo, mechi hiyo iliwazidia unga Leeds kunako dakika 24, winga wao Daniel James alipopewa kadi nyekundu, jambo lililowavunja moyo na kuchangia kushindwa kwao. Kwingineko, Leicester City waliwapiga Norwich mabao 3-0, huku nao Everton wakitoka sare tasa na Watford ugani Vicarage Road. Leo siku ikitimia saa 3 na dakika 45 majira ya Afrika Mashariki, Tottenham watakabana kona Arsenal, huku ikiwa wazi kwamba iwapo Arsenal watashinda mechi hiyo watashiriki katika dimba la klabu bingwa barani Ulaya msimu ujao. Nikiripotia Malewaka kutoka viwanjani, mimi ni Nicholas Kivite.